Msitu wa asili wa Pugu-Kazimzumbwi iliyoko wilayani Kisarawe mkoa wa Pwani umeendelea kupokea wageni kutoka wageni 5,000 kwa mwaka mpaka wageni 15,000 kwa mwaka. Msitu wa hifadhi ya Pugu-Kazimzumbwi unasimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania Kanda ya Mashariki TFS. Umekuwa kivutio kikubwa kwa wanaopenda utalii. Fredi Ndandika, mhifadhi mkuu wa msitu huo, amesema baada ya kutenga eneo hilo kwa ajili ya kutumika kama kivutio kwa watalii, watalii kutoka nje na ndani wamekuwa wakitembelea kwa ajili ya mapumziko na kupanda milima na michezo ya majini. Mbali ya vivutio hivyo, kuna eneo maalum la kiimani ambapo baadhi ya watu wanatumia kwa ajili ya kufanyia tafakari zaidi.
Na Kwenye
Fuatilia makala hii.
katika lainiko sana la wingi wa maji kuanzia mita 8, 10 mpaka 12. Ni bwawa la asili, kwa hiyo lina tope pamoja na Daubentonia desmosa, kwa hiyo sio salama kwa binadamu kuogelea. Labda siki pia kuna matope labda mpaka pale nyingine. Kuna samaki aina ya perege ambao hapo wanapatikana kwa wingi, lakini pia kuna kambale pia nao wanapatikana kwa wingi sana. Na activity ambazo zinafanyika ndani ya hii sehemu, kuna activity kubwa za aina mbili. Ya kwanza kabisa unaweza kufanya sport fishing, ule mchezo wa kuvua samaki. Ila kwenye sport fishing ni mchezo tu, sio kuvua ile serious, labda mtu anataka ujaze ndoo. Japokuwa hakuna idadi maalum ya kuvua, unaweza kuvua tani yako, lakini huwa tunawashauri usikomoe.
Magadi yuko mbele.
Kama t-shirt inakuwa pia, au ukavaa jezi ya mpira inakuwa ni nzuri sana, kwa sababu unaweza kutoka na jasho vizuri, lakini unaweza kukauka kwa mapema zaidi.
Unaitwa nani sister?
Subiri.
Unaitwa?
Fredi Ndandika, ni mhifadhi misitu wilaya ya Kisarawe, chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS.
Okay.
Ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS tunasimamia misitu ya serikali kuu ikiwemo msitu huu wa hifadhi ya mazingira asilia Pugu-Kazimzumbwi. Msitu huu tunatoa huduma ya utalii ikolojia ikiwemo huduma ya bwawa. Tuna bwawa letu hili la Minaki. Kwenye bwawa hili tunatoa huduma ya utalii ikolojia ikiwemo kufanya uvuvi wa michezo ya uvuvi, yani sport fishing. Lakini mbali na hivyo, lakini pia tunatoa huduma ya kayaking, yani michezo ya mtumbwi, kayaking au canoe. Lakini ukiachilia mbali na uwepo wa bwawa hili, tuna vivutio vingine mbalimbali vya asili au vya kiikolojia ambavyo vinapatikana ndani ya msitu huu. Miongoni mwa shughuli ambazo tunazitoa ni pamoja na hiking na matembezi ya watalii. Yes, pia lakini tuna viewpoint ambayo ni kilele ambacho ukifika hapo una uhusiano mkubwa wa kuona jiji la Dar es Salaam kwa uzuri zaidi.
Juliana Mtongo naishi Dar es Salaam. Leo niko hapa katika msitu wa asili wa Pugu-Kazimzumbwi. Ni eneo zuri ambalo huwa napenda kutembelea. Ni eneo lenye hewa nzuri, lakini pia kuna vivutio vingi sana ambavyo vinasababisha nije hapa. Kwanza kuna vitu kama panzi, panzi wa Tanzania ambaye mara nyingi anaonekana kuanzia mwezi wa 10 mpaka Machi mwishoni. Ni panzi mwenye bendera zinazopatikana katika mwenye rangi zinazopatikana katika bendera ya Tanzania. Kwa hiyo hiko ni kivutio kwa sababu ni panzi ambaye sijawahi kumuona sehemu nyingine yoyote. Lakini ukiacha hivyo pia kuna bwawa ambayo ndani yake tunafanya shughuli za
Piga kasia.
kupiga kasia,
Ile.
lakini pia kuna bwawa ambalo ndani yake tunaweza kufanya shughuli za utalii wa kupiga kasia. Niwapongeze sana TFS kwa sababu mwanzo hakukuwa na shughuli hiyo au tulikuwa hatuwezi kufanya hiyo activity, lakini sasa hivi wametuletea mitumbwi.
Kwa kweli ni kitu kizuri kwa sababu wale waoga wa maji tunapata muda mzuri wa kujaribu na tumeweza. Kwa hiyo ni kitu fulani cha kufurahisha.
Tumekuja hapa leo,
Natokea wapi Miare?
natokea Kimara.
Kimara. Yep, umekuja hapa kama timu au mwenyewe tu?
Tumekuja hapa kama timu.
Ehe. Nini kimekuvutia kuja leo kutembelea hapa?
Kilichotuvutia hapa ni mazingira, mazingira ni mazuri, vitu vya asili, kuna uoto wa asili mzuri, hali ya hewa ni nzuri.
Na unachukuliaje swala la utalii wa ndani? Wewe kwa upande wako unachukuliaje? Kama hapa sasa hivi tunakuwa na mazingira haya. Ushawahi kwenda sehemu nyingine mpaka hii?
Kwanza ninachukulia kama ni kitu cha kurefresh kwanza, unapotalii unaenda kubadilisha mazingira, lakini pia una refresh akili. Pia kuna vitu vingi vya kujifunza. Since tuko hapa, lakini tuko na tour guiders wanatuelekeza, tunapata kujua historia ya hili eneo, tumefahamu pia, tumefahamu vitu mbalimbali ambavyo labda naamini kuna wengine tulikuwa tumefahamu, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sifahamu, ndio nimevifahamu leo. Lakini pia swala la utalii wa ndani ni swala ambalo kila mtu anatakiwa afahamu asili yake au asili ya nchi yake au kwenye nchi yake kuna vivutio gani, ili na yeye ajifunze, lakini pia kuweza kutangaza, kuambia na wengine na mwingine na mwingine.
Mnaambiaje labda wananchi wa Tanzania nini cha kuhusiana na exposure kama hizi?
Exposure kama hizi ni nzuri, waje kwa wingi, ni pazuri, Shoroba ni pazuri sana. Pia kwa mimi kilichonivutia ni vichochoro, ya vichochoro vinachangamsha mwili kama wafanya mazoezi pia, lakini kuna hili Minaki Dam, yani nzuri, linavutia, so waje wapaone, ni pazuri sana.
Naitwa Omari Abdalla Sharifu, na jina maarufu unajulikana kama Zebo. Mimi ni tour guide ndani ya msitu wa hifadhi ya mazingira wa Pugu-Kazimzumbwi, au wengine wanaitaga Pugu Hill Forest, kuna wengine wanaitaga Ushoroba, lakini yote ni sehemu moja.
Hapa tumeona tumepanda kilima mpaka hapa tupo kileleni. Kuna changamoto ambazo wapandaji wamekumbana nazo, labda unaweza ukazifanua ili watu wengine watakapokuja kupanda hapa wajue nini kinachotakiwa kufanywa ili upande mlima huu.
Okay, changamoto kubwa inakuwaga ni kutopata information za kutosha ndani ya sehemu husika unapoenda. Kwa hiyo ukiangalia wageni wangu wengi sana wa leo hawajavaa mavazi yale ambayo watafanya wao wawe huru kwenye kutembea. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa. Changamoto ya pili, watu wanajisahau sana kubeba maji, juice kwa ajili ya kuongeza sukari pindi unapovuja jasho sana. Kwa hiyo ni nzuri kama unataka kuja Pugu Hill Forest, kwanza uwe na taarifa sahihi na sehemu husika. Cha pili, usivae mavazi ya kubana sana, ya kuchubua sana.
Sasa labda ni mavazi gani ya kuvaa?
Mavazi mingi sana, mavazi kwa mavazi kama mavazi unatakiwa uvae, inabidi uvae laba au cover shoes nzuri ambayo ina kashata, kwa sababu kwenye upandaji wa milima kidogo kutakuwa kuna utelezi.
Msuli, kanzu?
Kwa hiyo ukivaa cover shoes ambayo ni kashata itakuwa ni nzuri sana, au ukiwa una hiking boot pia nao ni nzuri sana. Na kwa mavazi chini angalau.